Bwana Yesu asifiwe. Juzi nikiwa kwenye maombi, manake kushinda jana, kwa sababu leo ndo amenipa kibali cha kuyasema haya. Nilikuwa nimekaa, ilikuwa mchana, nimemaliza kuomba, nikachukua Biblia nikaanza kusoma habari za Ezra. Nilipelekwa kwenye kitabu cha Ezra. Wakati nimeanza kusoma sura ya kwanza, nikachukuliwa katika maono, nikaona chombo kikubwa, ndani yake mfano wa safina ya Nuhu, ukubwa wake. Sasa unaweza ukaelewa ukubwa wa safina ya Nuhu ulikuwa ni ukubwa kiasi gani, ulioingiza wanyama wa kila aina na wanadamu na chakula na ndege. Sasa unaweza ukaelewa ukubwa unaweza kukaa kwenye fikra na mawazo yako ilikuwa ni kubwa kiasi gani. Sasa mimi nikachukuliwa, nikaonyeshwa ukubwa wa aina hiyo. Nilipoonyeshwa namna hiyo, ikawa iko inatoka ng'ambo nyingine inaelekea ng'ambo ya pili. Sasa ng'ambo ilikokuwa inatokea ilikuwa imeandikwa Torati ya Musa ni kiongozi cha mambo mema. Niliona hayo maneno, ilikuwa imeandikwa hivyo. Halafu kwenye ng'ambo ya pili ilikokuwa palikuwa pameandikwa Agano Jipya katika Kristo Yesu kwa mambo yote. Sasa nikiwa natazamishwa namna hiyo, nikaona ng'ambo ilikokuwa kinatoka kile chombo ambako ndiko kwenye Torati ya Musa, nikamwona Yesu Kristo akiwa upande wa kule kinachotokea, kilikokuwa kinachotokea kile chombo kwenye ile Torati, ndo alisimama huko. Lakini kwenye lile Agano Jipya sikumuona, ila nilikuwa naona watu baada ya kile chombo kufika ufukweni mwa ule mto ambako kilikuwa kinaenda ng'ambo ile ya pili, wale watu wakaelekezwa kwenda kwenye lile Agano Jipya ili Yesu Kristo aje kwenye hilo Agano Jipya ambalo wanaenda wao. Wakaanza kutoka kwenye kile chombo wanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Walipovuka wakaisha, wakahakikisha kwamba wamefika sasa kwenye mwanzo wa maisha mapya. Wakiwa pale, nikasikia wanatoa matusi na matukano, wakaanza kuitukana Torati walikotokea, ambako ndiko nilikomwona Kristo alisimama. Nilistaajabu sana hayo maono. Wakatukana walivyoweza. Baada ya hapo, ghadhabu ya upande walikotokea ikainuka, wakaangamizwa wakiwa ndani ya eneo lililoandikwa Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema anayotupatia katika fadhili zake za milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawashukuru sana kwa maombi Ambao mnaendelea kutuombea, mnaendelea kutuombea ili Mungu aweze kutufanikisha kile ambacho tunasimama nacho. Maandalizi ya Mbeya yanaendelea, lakini yanaendelea kwa kusuasua, kwa kusuasua sana, kwa sababu kongamano takiwa lifanyike siku ya Alhamisi tarehe 14 na leo ni tarehe 9, kwa hiyo zimebaki siku 5. Halafu maandalizi mpaka sasa hivi yaliyopo ni 800,000, ni 800,000 tu, ambayo ndiyo alionayo mhasibu ambaye Mungu ametupa kwa wakati huu kusimamia jambo hili, ni 800,000 basi. Basi kwa hiyo hatujui. Kwa hiyo utakapoliona limeahirishwa usisituke, maana dalili za kuahirishwa zipo, zipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kule tulikofanya angalau tulitumia maturubai, tulitumia maturubai kama mlivyoona, na kwa sababu nilikuwa na wenyeji wa hicho kijiji, maana yake walikubali wengine kutukopesha vitu vyao, walikubali wengine kutukopesha. Sasa Mbeya sisi ni wageni, hayupo anayetufahamu, kwa ni ngumu kumwambia mtu nikopeshe, ni ngumu kwa sababu sisi ni wageni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili kifanikiwe ni ili Mungu afanikishe, na Mungu kufanikisha ni pale watu wanapomtii anachowaagiza, kwa sababu watu wanaweza wakaagizwa na wasitii, na wasitii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeona nikuwekee hivyo kwamba utakapoona kongamano la Mbeya limesitishwa usisituke, kwa sababu maandalizi yake bado sana. Inatakiwa milioni 6 ili likamilike, lakini sasa ni kama nilivyokutajia, iko 800,000, ndivyo ninavyopewa taarifa, iko 800,000, iko 800,000 peke yake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tu kwa neema hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno hili ndilo Bwana alilonipa ili upate kulisikia. Mungu kusudi la kutuponya kutoka kwake ni kubwa sana, ni kubwa sana, na nia yake ya kuwaokoa wanadamu ni kubwa, lakini wanadamu anaowataka washirikiane naye kufanya kazi hiyo ni ndogo sana juhudi yao. Ngoja nikusomee hapa. Kuna mambo ambayo amenionyesha sio mazuri kwa sababu ya spidi ya maombi kudorora. Mungu anafunua kile kinachokuja juu ya nchi Ni kizuri. Anataka kuistaafisha nchi kama nilivyokushuhudia siku chache zilizopita, jinsi nilivyoona ule msingi nikakushuhudia na ule mti na yale matawi na yale matunda na maana yake. Kwa hiyo nia ya Mungu kuliponya taifa ni kubwa, na kusudi lake la kustawisha taifa na watu walioko ndani yake ni kubwa, ila watu anaotaka kushirikiana nao juhudi yao ni ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukafanya ukasema kushirikiana na Mungu kivipi? Ngoja nikuonyeshe hapo. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 ule mstari wa 28 unasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa hiyo akitaka kufanya kazi kwenye taifa husika, anaachilia kwanza kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, anasema hivi, wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa hiyo akitaka kuliponya taifa husika, kitu cha kwanza anatafuta kusudi ndani ya hilo taifa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, anatafuta wanaompenda ndani ya hilo taifa, kwa sababu alipomuumba mwanadamu alimuumba ili washirikiane katika uumbaji wa Mungu. Na Mungu kusudi lake ni mwanadamu kuutambulisha uwepo wa Mungu kwamba yupo. Hilo ndo kusudi lake. Narudia, nasema hivi, kusudi la kwanza la kuumbwa kwa mtu, muonekano au uwepo wa mwanadamu duniani ni kuonyesha kuwa kuwepo kwa Mungu mbinguni na duniani. Kwa hiyo ndiyo maana akasema niumbe mtu kwa mfano wangu. Kwa mfano wake, maana yake mwanadamu awe kiwakilishi cha ishara ya utambulisho kuwa Mungu yupo. Tuko sawa sawa? Ndiyo maana akasema nifanye mtu kwa mfano wangu. Hakuna vitu vyote, wawe malaika, wawe vitu vyovyote, kilichotengenezwa na Mungu, kilichofananishwa na Mungu ni mwanadamu peke yake. Maana yake mwanadamu kuwepo duniani ni ishara ya kwamba ya uwepo wa Mungu kuwepo ulimwenguni na duniani na mbinguni na umilele wote. Hicho ni kitambulisho cha kwanza. Ndiyo maana akapewa nafasi ya kufanana naye. Jambo la pili, atakapoonyesha kwamba yeye kuwepo mazingira husika ni uwakilishi wa Mungu kuwa yupo, basi akampa nafasi ya pili kumshirikisha katika utendaji wake.
Yaani uumbaji wake. Kwa hiyo Mungu anapotaka kufanya jambo ni lazima amtafute mwanadamu anayemwakilisha uwepo wake ili ashirikiane naye kufanya kazi yake. Mungu ana uwezo wa kufanya kazi yake yeye binafsi akajitosheleza, anaweza. Mkitaka kujua ili ujue kwamba Mungu anaweza kufanya kazi yake yeye peke yake na ikatimilika, angalia wakati wa ghadhabu anapoitekeleza Mungu, huwa hasaidiwi na kiumbe chochote, huwa hasaidiwi na mwanadamu, wala huwa hasaidiwi na malaika. Huwa anatumika yeye kama yeye na anakamilisha kazi yake. Anapoachilia mapigo duniani au ghadhabu yake mahali popote, hauoni mwanadamu anashirikiana naye na anafanikisha lengo lake. Kwa hiyo anaweza akamtumia malaika kukamilisha misheni ya kupiga eneo fulani, kama unavyoona mnavyomsomaga Biblia kwenye nyakati za Sodoma na Gomora, malaika walitumwa wakamtembelea na Ibrahimu, wakaenda wakauteketeza mji, na Mungu alishuka. Biblia inasema nimeshuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni ishara tosha kwamba hata upande wa mema akitaka kutekeleza, anatekeleza yeye binafsi bila kusaidiwa na kiumbe chochote, na anafanya na anatekeleza na anakamilisha, kama ambavyo anaweza akatekeleza upande wa ghadhabu yeye binafsi bila kusaidiwa na kiumbe chochote na akakamilisha. Kwa hiyo anapotaka kuachilia mema kwenye taifa husika, Tanzania, Kenya, Uganda, Urusi, Marekani, popote, taifa lolote ulimwenguni, anapotaka kufanya kazi yake ya kuachilia mema kwenye taifa, lazima alitafuta kwanza kusudi lake kwenye hilo taifa. Akisha kulipata hilo kusudi, anawatafuta watu wake wanaofananishwa na yeye, na kwa uwepo wao kwenye taifa hilo kwamba ni kiwakilishi cha kuwa yeye yupo Mungu duniani. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo akisha kuwapata anashirikiana nao. Kwa hiyo kuna vitu atakavyowashirikisha ili wafanikishe kile ambacho yeye amekiachilia kwenye hilo taifa, ambalo ndo wakati huu anatafuta watu kila nchi sasa hivi. Kwa hiyo akisha kuwapata, cheki anachoangalia. Jambo la tatu anachoangalia ni upendo. Upendo wa kuifanya kazi yake na kutimiliza kusudi lake ambalo alilikusudia tangu awali. Ule mstari wa 29 unasema hivyo: maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwanae, wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na hao aliowahesabia haki hao akawatukuza. Naona hayo. Kwa hiyo hawezi kuwatukuza ni mpaka kwanza auone upendo ndani yetu sisi ambao tumepewa nafasi kushirikiana naye kwenye mambo mema. Ukiona Mungu amekushirikisha jambo, ujue anataka ushirikiane naye ili akuachilie mambo mema. Ukiona hajakushirikisha, ujue anataka kuitekeleza kazi yake yeye mwenyewe binafsi. Na Mungu akitaka kutekeleza kazi yake yeye binafsi, ujue ni ghadhabu. Watu hawajanielewa. Nasema hivi, Ukiona Mungu hashirikiani na mwanadamu kwenye kazi fulani, ujue jambo hilo halijabeba amani kwenye hiyo kazi anaotaka kufanya. Kwa maana anajua mwanadamu akisimama atamzuia, atamzuia, ataanza kulia, Mungu naomba samehe, Mungu naomba ugaidi, Mungu naomba. Kwa hiyo atamzuia. Ukitaka kujua, kasome habari za Musa na Wayahudi. Baada ya kukosea, Mungu akamshirikisha Musa, watu hawa nataka kuwachapa. Sio kwamba alikuwa na nia ya kuwachapa, kwa sababu kama angekuwa nayo asingemshirikisha Musa. Kwa hiyo kama unapoona anafunua, anawafunulia haya mnaoyasikia, maana yake anataka tusimame ili tuyazuie. Hana nia ya kuharibu. Ataharibu kwa sababu wanaompenda wamepotea, wana wa kushirikiana naye hizo kazi na hilo kusudi lake analotaka kulitimiliza hawapo, wamechoka, wamechoka. Kwa hiyo maana yake wanaonyesha kabisa kwamba hatuna ushirikiano wowote sisi na huyo Mungu, hatuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akamwambia, kaa pembeni niwashughulikie. Musa akasimama kumzuia. Tuko sawa sawa? Sasa angalia, waliponung'unika, Mungu hakumshirikisha Musa kuwapiga Waisraeli. Alishuka kimya kimya kwenye hema ya kukutania. Biblia inasema hivi, ukaonekana utukufu tu unaambaa, watu wanaanguka, wanakufa. Musa anakuja kuangalia, angalia, Musa anakuja kuangalia, anaona watu wanaanguka, wanaanguka. Ndipo akamwambia Haruni, kimbia ukazuie utukufu wa Mungu, ukazuie, kafukizie uvumba kwenye madhabahu. Mungu ameshuka kimya kimya, anaua. Haruni anakuja kuituliza hasira yake, watu 3,000 wamekufa. Nasema hivi, ukiona Mungu hajakushirikisha kitu kuhusu hali ya nchi yako, hali ya dunia au hali ya jambo lako binafsi, ujue anataka kufanya jambo ambalo hahitaji ushirikiano wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inasikitisha sana Mungu anapotangaza kulistawisha taifa na nchi, halafu wenye kustawishwa wamenyamaza, wamechoka, wamechoka. Bwana Yesu asifiwe. Wamechoka. Ni aibu sana, ni aibu sana. Mimi nakwambia tu ukweli, ni aibu sana kusimama kwenye mitandao kama hapa kila siku kusema idadi ya sadaka za Mungu tunazofadhiliwa kwa ajili ya kufanikisha kazi fulani, eti kwa sababu ya kuliombea taifa. Ni aibu kubwa sana, lakini inatulazimu tufanye hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kizazi hiki hakiamini na upotofu ni mkubwa. Ili wakuamini ni mpaka ujieleze.
Katika nyakati hizi, ili wakuamini ni mpaka ujieleze kwamba kumbe unachokisema ni kweli. Na kama ni hivyo basi ngoja tuchange change kidogo. Ni aibu kubwa sana kwenda kulirudisha taifa mahali lilipofikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nikiwa kwenye maombi, manake kushinda jana, kwa sababu leo ndo amenipa kibali cha kuyasema haya. Nilikuwa nimekaa, ilikuwa mchana, nimemaliza kuomba, nikachukua Biblia nikaanza kusoma habari za Ezra. Nilipelekwa kwenye kitabu cha Ezra. Wakati nimeanza kusoma sura ya kwanza, nikachukuliwa katika maono, nikaona chombo kikubwa, ndani yake mfano wa safina ya Nuhu, mfano wa safina ya Nuhu, ukubwa wake. Sasa unaweza ukaelewa ukubwa wa safina ya Nuhu ulikuwa ni ukubwa kiasi gani, ulioingiza wanyama wa kila aina na wanadamu na chakula na ndege. Sasa unaweza ukaelewa ukubwa unaweza kukaa kwenye fikra na mawazo yako ilikuwa ni kubwa kiasi gani. Sasa mimi nikachukuliwa, nikaonyeshwa ukubwa wa aina hiyo. Nilipoonyeshwa namna hiyo, ikawa iko inatoka ng'ambo nyingine inaelekea ng'ambo ya pili. Sasa ng'ambo walikokuwa, ilikokuwa inatokea, ilikuwa imeandikwa Torati ya Musa ni kiongozi cha mambo mema. Niliona hayo maneno, ilikuwa imeandikwa hivyo. Halafu kwenye ng'ambo ya pili ilikokuwa palikuwa pameandikwa Agano Jipya katika Kristo Yesu kwa mambo yote. Sasa nikiwa natazamishwa namna hiyo, nikaona ng'ambo ilikokuwa kinatoka kile chombo ambako ndiko kwenye Torati ya Musa, nikamwona Yesu Kristo akiwa upande wa kule kinachotokea, kilikokuwa kinachotokea kile chombo kwenye ile Torati, ndo alisimama huko. Lakini kwenye lile Agano Jipya sikumuona, ila nilikuwa naona watu baada ya kile chombo kufika ufukweni mwa ule mto ambako kilikuwa kinaenda ng'ambo ile ya pili, wale watu wakaelekezwa kwenda kwenye lile Agano Jipya ili Yesu Kristo aje kwenye hilo Agano Jipya ambalo wanaenda wao. Wakaanza kutoka kwenye kile chombo wanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Walipovuka wakaisha, wakahakikisha kwamba wamefika sasa kwenye mwanzo wa maisha mapya. Wakiwa pale, nikasikia wanatoa matusi na matukano, wakaanza kuitukana Torati walikotokea, ambako ndiko nilikomwona Kristo alisimama. Nilistaajabu sana hayo maono. Wakatukana walivyoweza. Baada ya hapo, ghadhabu ya upande walikotokea ikainuka, wakaangamizwa wakiwa ndani ya eneo lililoandikwa Agano Jipya. Kisha nikatolewa kwenye hayo maono. Nilianza kutafakari nini maana yake, nini maana yake. Ndipo nikachukuliwa, nikaanza, kabla sijachukuliwa, nikaanza kuomba, nikaanza kuuliza Mungu, nini maana ya hiki? Nini maana ya maono haya? Sielewi maana yake. Agano Jipya na Torati ya Musa, halafu waliofika kwenye Agano Jipya wanatukana Torati, nini maana yake? Kisha nikachukuliwa tena katika maono hayo, nikaona watu wengi sana walikuwa wamevaa joho kubwa mpaka miguuni na wamevaa kofia huku juu, kofia hizi za watumishi ama askofu wanaovaaga kama ambavyo Haruni alikuwa amevaa. Walikuwa wengi sana, walikuwa wanaume na wanawake, lakini wengi wao walikuwa ni rika la vijana kama mimi nilivyo hivi. Sijui kama mimi ni kijana, sijajua. Wewe unanionaje? Nilikuwa rika hilo, si miaka 40, 40, 40 mpaka 45, si ndio? Si ni vijana eh? Miaka 40 sasa hivi. Kwa hiyo ni kijana, kuna uelekea utu uzima, tuseme hivyo. Sasa wakiwa na rika kama la kwangu, wengi sana, na nikaona zikatokea madhabahu, kila mtu alisimama kwenye madhabahu yake. Unisikilize vizuri, ujumbe unatuhusu sisi sote na watumishi wote ambao tumeitwa na Mungu. Na Mungu aliponiruhusu akaniambia, nenda ukaseme. Sasa nikaambiwa, sikia, kila mtu umsikilize, kila mtu, kila mtu umsikilize. Nikasimama nikaanza kusikia, kila mtu akawa anafunua kile anachofunuliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kikawa kinakuja duniani. Wakati ninaendelea kusikiliza, kila mtu akawa anatamka, kila mtu akawa anatabiri, kila mtu akawa anatabiri. Walipomaliza wakaondolewa. Baada ya kuondolewa, nikaona wingu jeusi likainuka kutoka mashariki, likapafunika pote walipokuwa wamesimama. Lilipopafunika, kisha hilo wingu likainuka, likaenda likaifunika anga yote ya nchi waliokuwa wanaitabiria. Pakawa peusi, kukawa na giza. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akatokea mtu mmoja, alikuwa mwanaume, naye alikuwa na umri wa kufanana nao kwa kimo. Kisha nikasikia yule mtu aliyekuwa pamoja nami akamwambia huyo kijana, naomba utamke juu ya hili wingu jeusi liweze kutoweka kwa sababu ya maneno ya watu wangu yaliyotamkwa. Kisha nikatoka kwenye hayo maono. Yale maono yalikuwa yanakuja kwa mafumbo magumu magumu sana. Nikaendelea kuomba ili nipate maana yake, nipate maana yake. Wakati naendelea kuomba, nikaletwa hapa Warumi, kitabu cha Warumi. Njoo nikisome kitabu cha Warumi.
Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5. Mstari wa 18. Ila mimi nitasoma mstari wa 19 na 20. Unasema hivi, na 21. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. 20. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. 21. Ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Nilipoletwa hapa nikaomba, nikasema, Mungu, sijaelewa maana yake. Sijaelewa maana yake. Ndipo akaanza kunifundisha. Alinifundisha vitu vya ajabu sana. Alinifundisha vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo uwe makini sana kunisikiliza vitu hivi ili ufananishe na maono niliyoyaona. Ngoja nikusomee hapa. Ngoja nikusomee hapa. Ukisoma Habakuki sura ya kwanza na Habakuki sura ya pili na sura ya tatu. Sura ya kwanza ina maelezo tofauti na sura ya pili, na sura ya pili ina maelezo tofauti na sura ya tatu. Tuko sawa sawa? Angalia, kwa sababu nilichokiona juu ya nchi tunakokwenda ni kwenye giza kubwa. Kuna hali mbaya inaenda kujitokeza, ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu kiwango cha maombi ni kidogo. Ijapokuwa mwanzoni nimesema hivi, nia ya Mungu kuiponya nchi na kututoa pabaya ni kubwa, na kusudi lake ni kubwa sana, ila anaotaka kushirikiana nao kama tulivyosoma kwenye Warumi, bidii yao na kusudi lao ni dogo sana. Kwa hiyo kiwango na spidi ya maombi ni ndogo. Mfano wake kama nilivyokuonyesha kwamba angalia, Alhamisi tunatakiwa tuanze tusimame tena Mbeya, lakini cheki, kuna kuferi kwa sababu ya kufanikisha, ufanikishaji, uwezeshaji ni mdogo. Kwa hiyo hawapo watu tena kwa wakati huu wanaoweza tu kuinuka wakasema tumesikia kongamano limetangazwa mahali, lazima tusimame kulifadhili. Kwa hiyo haihitaji kusimama kwenye mitandao kujieleza. Nimekwambia tukisimama kwenye mitandao namna hii ni aibu kueleza kazi ya Mungu mpaka uingie kwenye mitandao ujieleze na kuonyesha kiasi kilichopo, ni aibu. Kwa hiyo wanaojua kazi hii na huduma hii kwamba inaelekea wapi, inaenda wapi, hawapo. Manake spidi ya watu ni ndogo, wamechoka. Kwa hiyo kiu ya Mungu ni kubwa, Halafu ufanikishaji wa watu ni mdogo. Unategemea nini kitatokea? Maana yake kutatokea giza. Hili ndilo nililoliona, giza, tusiposimama kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukashangaa sana, lakini Malendeja juzi tu ametoka kutuambia Mungu anavyotaka kuifanya nchi kustawi. Ameona mti, matawi na nini, ameona msingi. Ni kweli kabisa, lakini spidi ya kuhakikisha hicho tulichokionyeshwa kitokee ni ndogo. Kiu ni kubwa, lakini spidi ya kuzalisha ni ndogo. Ndo maana yake. Sasa angalia nilichotazamishwa sasa katika hayo maono niliyoyaona na hilo giza linaloenda kutokea katika uharibifu wa nchi na katika ndani ya serikali na viongozi na kila kitu na mambo unayoyaona. Angalia huku nakokwenda, kuna vitu vinavigusa watumishi ambao wanasimama kwenye madhabahu ya Mungu, kwenye madhabahu ya Mungu, na hawajajua kwa nini Mungu anawafunulia, na yanapotimia wanasimama kwenye mitandao na kusema limetimia. Ni kweli kabisa, ila mimi nataka kukuonyesha nilichotumwa kwenu, enyi watumishi wa Bwana. Nilichotumwa kwenu ni nini na Mungu anatazama nini katika hayo anayowasemesha na kuwafunulia. Bwana Yesu asifiwe. Kila nabii sasa hivi ukimsikiliza, wote unawasikia, wote wamefunuliwa na Mungu, siwapingi, wamefunuliwa na Mungu kabisa, ni kweli kabisa. Ila kosa ni kurudi kusema yametimia. Nilihojiwa maswali magumu sana wakati nafundishwa hapa. Nasema hivi, akaniambia hivi, wakati Mikaya anatabiri habari za Wayahudi na Ahabu kwenda Gileadi Ramazoni ili akwaye akaangamie, Mikaya akasema mfalme akirudi salama na Israeli akirudi salama, basi Mungu hakusema nami. Wakati hajarudi, Mikaya hakusimama akasema limetimia. Si wajaji watumishi, ila ni tahadhari tulichoelezwa na Mungu. Kwa hiyo mwenye kujifunza atajifunza, lakini mwenye kupuuza nayo ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Hasa angalia kitabu cha Habakuki sura ya kwanza na sura ya pili na ya tatu. Nitasoma tu mstari michache michache. Ndio maana nimekuonyesha hivi, sura ya kwanza haifanani na sura ya pili, na sura ya pili haifanani na sura ya tatu. Kwa nini Mungu alinileta hapa? Sura ya kwanza mstari wa kwanza unasema hivi, ufunuo aliyouona nabii Habakuki. E Bwana, nilie hata lini wewe usitake kusikia na kulilia kwa sababu ya uzalimu, ila hutaki kuokoa? Mbona unanionyesha uovu na nikikutazamisha na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na uzalimu u mbele yangu, kuna ugomvi, kuna mashindano yatokea. Mstari wa 4, kwa sababu hiyo sheria imelegea, wala hukumu haipatikani, kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki. Kwa sababu hiyo hukumu imepatikana imepotoka. Ngoja nirudie. Kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka. Kwenye mstari Wa kwanza, mstari wa kwanza, mstari wa kwanza unasema hivi: wakati nabii Habakuki anasimama kuomba, alikuwa anaonyeshwa kinachokuja na kilichoko ndani ya taifa na kinachoendelea. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo maana yake alipokuwa akionyeshwa kilichokuweko ndani ya taifa, alikuwa anaonyeshwa uharibifu ulioko ndani, kama ambavyo na sisi leo tunaonyeshwa uharibifu. Tuko sawa sawa? Sasa angalia, kama kuna uharibifu, unategemea Mungu afanye nini? Maana yake anamuonyesha Mungu anataka kupiga. Tuko sawa sawa? Anamwambia sheria imelegea, maana yake sheria ya Bwana imeachwa na haki ya Mungu imeachwa, imepotoshwa. Hata ikipatikana hiyo haki, inapatikana si katika utimilifu. Yeye anasema hivi, kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka. Yaani hukumu ya Mungu ikipatikana imepotoka, ndivyo anavyosema. Kwa hiyo alikuwa anamuonyesha. Ndiyo maana kwenye mstari ule wa pili anasema hivi, mbona unanionyesha uovu na kunitazamisha ugomvi na mashindano yanatokea? Kwa sababu hiyo sheria imelegea, wala hukumu haipatikani, kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki. Kwa sababu hiyo unaweza ukaelewa kilichoendelea. Kwa hiyo kadri alivyokuwa akienda kuomba, maana yake alikuwa anatazamishwa mabaya, mabaya, mabaya yaliyoko huko kwenye hilo taifa alilokuwemo katika nyakati hizo, katika wakati huu. Sura ya pili inazungumza kitu kingine kabisa. Sura ya pili inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyomjibu katika habari ya kulalamika kwangu. Sasa angalia ule mstari wa pili. Ule mstari wa pili unasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomae apate kuisoma kama maji. Tuseme sasa kwa nyakati ya leo kwamba nendo kaseme. Ndo kama hivi tunasimama kwenye mitandao tunasema, tuko sawa sawa. Angalia. Kwa hiyo akamtazamisha uovu, halafu akamwambia akaseme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unisikilize kwa makini sana kitu kinachokuja, kwa sababu tumeshindwa kujua nia ya Kristo. Nia ya Kristo. Ule mstari wa pili, angalia alichotazamishwa. Ile sura ya pili, ukisoma ule mstari wa 6 unasema, je, hawa wote hawatapiga mfano juu yake na mithili ya kusimanga juu yake, wakisema, ole wake yeye aongezae kisicho mali yake hata lini? Na ole wake yeye ajitwikae mzigo wa rehani. Je, hawataniinukia ghafla wao watakao kuuma? Kuuma kwao Kwa sababu umeteka nyara mataifa mengi, mabaki yote ya kabila watakuteka wewe kwa sababu ya damu ya watu na kwa sababu ya uzalimu iliyotendwa nchi hii na mji huu na watu wote wanaokaa ndani yake. Hayo ndiyo aliyoambiwa kayaandike, kila mtu ayasome. Kwa tuseme hivi, kama leo angesimama mtandaoni akayasema, tuko sawa sawa. Halafu mstari wa 9 unasema, ole wake yeye aipatiaye nyumba yake mapato mabaya, ili apate kuyaweka kioto chake juu, apate kujiepusha na mkono wa uovu. Wewe umeifanyia nyumba yako kusudi la aibu kwa kukatilia mbali watu wengi, nawe umetenda dhambi juu ya roho yako. Kwa maana jiwe litapiga kelele katika ukuta, nayo boriti katika Misri italijibu. Hiyo ni njozi yake aliyoambiwa iandike. Sura ya 3. Sangalie alipomaliza kuyaandika. Kumbuka hapa ndipo nilikuwa nafundishwa kile nilichoonyeshwa. Unisikilize, ninakusomea hapa ili wewe ukitulia umwone huyu nabii, halafu usikilize na kile Mungu alichonifunulia kuhusu sisi manabii wa nyakati hizi, kama tunaendana na hao watu. Asangalie wakati Mungu anamsemesha anayopaswa kuyaandika, haya ndiyo aliyokuwa anayaandika kwenye sura ili na watu wengine wayasikie. Tuko sawa sawa? Lakini alipomaliza kuyaandika au kuyasema au kuyatangaza kwenye mitandao, cheki, akautafuta uso wa Bwana, akaanza kuomba tofauti na sura ya kwanza na sura ya pili kwa kile alichokionyeshwa. Maana yake alikuwa anabatilisha alichokifunuliwa na alichokiandika na alichokisema. Nasema hivi, angalia ule mstari wa 3 unavyosema. Sala ya nabii Habakuki. E Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Angalia, sala yake imetofautiana na sura ya pili na sura ya kwanza. Nini maana yake ya hiki kitu? Katikati ya miaka tangaza habari yake, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Mungu alikuja kutoka Temani, yeye aliye mtakatifu kutoka mlima Paratani, mtukufu. Utukufu wake ukazifunika mbingu, nayo dunia ikajaa sifa yake. Mwangaza wake ukawa kama nuru. Hayo ni maombi ya nabii Habakuki baada ya kutangaza alichofunuliwa. Sasa nikaambiwa hivi, umewaona watumishi wangu waliosimama hapa? Nikasema naam. Akasema hivi, nani kati yenu aliyesimama kutangaza kutakasa taifa katika utimilifu wa yale yote yanayofunuliwa? Ngoja nirudie. Nasema hivi, katika kile Mungu anachotusemesha kuhusu nchi, kuhusu viongozi, kuhusu siasa, ni nani nabii awe mkubwa au manabii wadogo waliosimama wakasema hivi, lazima tubatilishe ole zilizoko juu ya nchi, zinazoendelea kutabiriwa kwa ajili ya nchi na taifa na jumbe zote zinazotoka, tunaomba kusimama tena ili kubatilisha ole. Hayo niliulizwa. Kwa hiyo Mungu haoni mtu au nabii yoyote anayerudi kwake kama alivyorudi Habakuki. Ndivyo nilichofundishwa hapa. Kama alivyorudi Habakuki baada ya kuonyeshwa yale yote, Habakuki kabidi arudi tena kumsihi Bwana sasa afufue kazi yake iliyonyamaza. Maana yake alikuwa anabatilisha hizi ole alizoziandika sura ya pili, alizozitamka yeye, ili zibatilike. Kwa hiyo ndipo akaniambia hivi, ndiyo maana nimekuonyesha. Angalia, walipomaliza kusema lile wingu la ole likaja likafunika, likatokea kwenye sauti yao, halafu likafunika nchi nzima, halafu giza nikaliona, uharibifu ukatokea. Sasa cheki, nabii za ole ni nyingi, lakini nabii za maombolezo ni chache. Unategemea nini? Nisikieni enyi wana wa Mungu ambao mnamtafuta Mungu kwa bidii, kwa sababu tusipomtafuta kwa ufahamu na maarifa na hekima, atatenda sawasawa na jinsi tunavyosema, lakini deni litabaki kwetu sisi. Watu hawajaelewa. Nasema hivi, kwa nini Yesu alisema kama leo Sodoma na Gomora ingalikuwepo, ingalitubu kwa kuyasikia maneno yake, si ndio? Okay. Aliyepelekewa ujumbe wa ole alikuwa nani? Maana yake alikuwa baba yetu Ibrahimu kama rafiki yake, lakini akapungua. Kwa hiyo alipopungua, maana yake Ibrahimu akabaki na deni. Watu hawajaelewa anachokisema. Ngoja tupasome hapa. Ngoja tupasome hapa. Ngoja nipasome hapa. Haleluya. Bwana Mungu tusaidie. Angalia Mwanzo 16. Mwanzo 16. Mstari wa 16. No, sio 16, samahani. Mwanzo 18. Mwanzo 18, sio 16. Mwanzo 18 mstari wa 16 unasema hivi: kisha watu hao wakaelekeza, kisha watu hao wakaondoka huko, wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akasema, angalia, Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Ikiwa Ibrahimu atakuwa ni taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimejua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake washike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye amtimizie Ibrahimu ahadi zake. Amtimizie Ibrahimu ahadi zake. Sasa unisikilize. Sasa unaweza ukaelewa mistari iliyofuata. Maana yake akafunuliwa kila ambacho hakupaswa kufichwa. Tuko sawa sawa? Ndicho ambacho Yesu alikuja akakisema. Angalia, akasema naenda kuuchoma mji wa Sodoma na Gomora kwa sababu ya dhambi. Alafu Mungu akanyamaza ili asikie huyu ndugu aliyeshirikishwa anasemaje. Sio kwamba Ibrahimu nafasi ya kuwa baba Wa imani iliondolewa? Haikuondolewa kabisa, ila lilibaki deni ambalo Yesu alipokuja duniani alipata huzuni kwa kizazi kilichokuwepo kinashindwa kulielewa neno, akakiona kizazi cha Sodoma kilipaswa kulielewa neno. Maana yake alipaswa kuweko mtu mwenye kupeleka habari zake baada ya kufunuliwa ole iliyokuweko ndani ya Sodoma. Kwa hiyo ole ndiyo ilitangulia ndani ya Sodoma, lakini Mungu akatafuta nani atakayeiondoa ole ili walipokee neno alilokuwa amelibeba Yesu tangu mwanzo, na wao walisikie, ili waje waingizwe kwenye hukumu kama sisi. Alipokosekana likabaki deni ambalo Yesu akaja akasema, kama leo Sodoma ingekuwepo ikayasikia maneno haya ingalitubu, lakini nawaambia siku ya hukumu Sodoma na Gomora itastahimili kwenye hukumu yake kuliko kizazi hiki. Ni maneno magumu sana. Sasa akaniuliza, ni nani katikati yenu anayesimama kutangaza ili kubatilisha ole zilizoko juu ya nchi zinazoendelea kutokea, na watu kusimama kusema ni hiyo ole imetimia na huu nabii umetimia. Kwa hiyo kama umetimia, maana yake anayesimama kutaka kubatilisha hiyo ole ili isitimie, ili haki na neema ya Mungu isimame, hayupo. Kwa hiyo hata akijifunua ili aje wasaidie kuziondoa ole nyingi zilizoko duniani ili heri isimame, wamechoka, hawawezi kushirikiana naye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia ukweli wa kile nilichotumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Asangalie spidi ya jumbe za ole ni kubwa, ni nyingi, afu ni kubwa, afu spidi ya utakasa nchi ni ndogo. Kwa nini giza lisisimame? Nasema hivi, kama jumbe za ole ni nyingi, halafu jumbe ya kutakasa nchi haina nguvu kubwa kama ole, uwe na uhakika Mungu atakapokuja kufanya haki katikati ya hizi jumbe ili kutoa hukumu, ole itakuwa na nguvu kuliko heri. Kwa hiyo uwe na uhakika kwamba mnakokwenda ni kwenye giza. Ndio hilo wingu nililoliona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa angalia Warumi inavyosema ile sura ya 5. Kama ole ni kubwa, maana yake neema imekuwa ndogo. Tuko sawa sawa? Neema imekuwa ndogo kwa sababu kazi ya neema ni kuilinda dhambi isije ikaendelea kuzaa uovu. Nasema hivi, dhambi ni shina, ni shina, lakini hili shina linazaa matawi. Tuko sawa sawa? Linazaa matawi ambayo matawi hayo yanazaa majani, kisha yanazaa matunda. Kwa hiyo maana yake dhambi bila uovu haina nguvu. Watu hawajanielewa. Nasema hivi, dhambi Hakuja kudhibiti. Yesu alipokuja kufa, alikuja kufa kwa sababu ya dhambi, si kwa sababu ya uovu. Kwa hiyo dhambi huzaa uovu. Kwa hiyo inaweza ikaweko dhambi kwa watu, lakini isiwe na uovu. Ni pagumu kidogo, ngoja nikuonyeshe hapa. Ngoja nikuonyeshe hapa. Taelewa tu. Taelewa tu. Angalia ule mstari wa 13 Warumi sura ya 5. Ule mstari wa 13 unasema, maana kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni, lakini dhambi haikuhesabiwa isipokuwapo sheria. Kwa hiyo dhambi ilikuwemo ulimwenguni, ila Mungu haikumsumbua dhambi kuwepo ulimwenguni, haikumsumbua. Kilichomsumbua ni baada ya kuiona dhambi imezaa mauti, ilimsumbua sana. Kwa hiyo Mungu akaiwekea sheria ile dhambi ili isije kazaa mauti. Watu hawajanielewa. Nasema hivi, kuna mahali nakupeleka kidogo ili ujue tunachopaswa kufanya. Tuko sawa sawa? Nasema hivi, Mungu hasumbuliwi na dhambi iliyoko ulimwenguni. Anasumbuliwa na kuteseka na matokeo ya dhambi yanayozaliwa, ambayo watu wanayaingia, wanajikuta wanazaa mambo yasiyowapasa na kujikuta wanajiondoa kimungu. Kwa hiyo wanakuwa wanaizalia matokeo ile dhambi iliyosimama kwao. Kwa hiyo ile dhambi imepata nguvu ya kuzalisha majani ili watu wanaofananishwa na matunda wazae matokeo ndani ya hayo matunda. Kwa hiyo yanaweza yakazaliwa uozo ukazaliwa ndani ya hayo matunda, au ukazaliwa utamu wa asali na sukari ndani ya hayo matunda, ili mlaji akafurahia kulila lile tunda. Kwa hiyo mtu ni tunda kwa Mungu, mtu ni tunda. Kwa hiyo ndani ya hilo tunda, ndani yake cheki kinachozaliwa. Kwa hiyo dhambi iliposimama ikadhibitiwa kwa sheria hapo mwanzoni, ilipodhibitiwa kwa sheria, dhambi ikaendelea kuwa na nguvu, ikaielemea sheria. Tuko sawa sawa? Ilipoilemea sheria, ndipo Mungu ikabidi amwachilie Yesu aje duniani. Halafu Yesu akaja amebeba kitu kinachoitwa neema. Haleluya! Ili iweje? Ili atakapomaliza kuifia dhambi aifunge kwa ile neema, ili neema iilinde dhambi. Kwa hiyo neema ina nguvu kuliko dhambi. Halafu hiyo neema ikaachwa kwa watu wanaomtafuta Mungu. Angalia Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 inasema hivi, ule mstari wa 3, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kuihukumu, kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili Ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili, ili, angalia mstari wa 5, wa 4, ili maagizo ya torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Bali mambo ya mwili, bali tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa hiyo torati ilikuwa imebeba ujumbe kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo ili watu wafanikiwe ni mpaka kama maono nilivyoyaona. Sasa sijafafanua maana yake, mimi tu nataka kwanza hapa nitakuja nikufafanulie maana ya hayo maono sasa niliyoyaona, torati na Agano Jipya. Nitakuja nikuonyeshe. Mimi nataka kuonyesha kile Mungu alichokuwa ananifundisha kwenye haya mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, ukirudi sura ya 5, Warumi sura ya 5 ule mstari wa 19 na 21 unasema hivi: kwa sababu kama kwa vile kama kwa dhambi kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye haki. 20. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Ili 21, kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, hivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Kristo Yesu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Sasa nisikilize. Mungu anapoangalia juu ya nchi kilichoko na juu ya taifa, anapoangalia uovu ulioko, ndiyo maana anafunua ole, anawafunulia watumishi mnaowaona wanasimama, kila mtu anasimama anasema, nimeona hiki kutatokea hiki, nimeona hiki kutatokea hiki, nimeona hiki kutatokea hiki. Maana yake Mungu anafunua kwa sababu uovu umekuwa mkubwa, dhambi imekuwa na nguvu juu ya watu. Tuko sawa sawa? Sasa akishamaliza namna hiyo, anaanza kutafuta mtu tena, manabii wale wale, ili waje wasimame kama alivyosimama Habakuki. Iliweje? Ili ailete neema kuidhibiti dhambi iliyosimama kupata nguvu. Kwa hiyo anaanza kuwatafuta sasa walio na neema yake, maana mmeokolewa kwa neema. Kwa hiyo kama mmeokolewa kwa neema, anaanza kuwatafuta walio na hiyo neema ili aidhibiti dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akisha kuwakosa, angalia kinachotokea. Kinachotokea ili uelewe ninachokueleza. Ezekieli sura 22 ule mstari wa 30. Mstari wa 30, au tuanzie, ngoja tuanzie mstari wa 27. Unasema hivi: wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu, wakirarua mawindo ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu wapate faida kwa njia isiyo halali. Kwa hiyo kuna damu zinamwagika kwa njia isiyo halali. Hayo ni matokeo ya dhambi, kwa sababu imekuwa na nguvu ndani yao. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo inazaa matokeo ya kumwaga damu kwa njia isiyo halali. Tuko pamoja? Angalia ule mstari wa 28. Na manabii wake wamewapakia chokaa isiyokorogwa vyema, wakiona ubatili. Kwa hiyo ubatili wanauona kabisa, wakiona ubatili, wakiona ubatili na kuwatabiria maneno ya uongo, wakisema Bwana Mungu asema Asema hivi, iwapo Bwana hakusema neno. Kwa hiyo ubatili wanauona, lakini hawaushughulikii ubatili. Kwa hiyo wanarudi kuwatabiria watu maneno ya uongo, halafu wanauacha ubatili unaendelea. Tuko sawa sawa? Mstari wa 29 unasema watu wa nchi wametumia uzalimu. Huu wote ni uovu unaotokana na dhambi. Watu wa nchi wametumia uzalimu, wamewanyang'anya kwa nguvu, naam, wamewatenda jeuri maskini na wahitaji, nao wamewaonea wageni bila haki. Kwa hiyo Mungu akakasirika. Sasa angalia, alipokasirika akaja akawatafuta waliobeba neema ili wasimame mahali penye uharibifu, ili wasimame mahali penye uharibifu. Sasa angalia mstari wa 30 unasema hivi, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Lakini sikuona mtu. Sio kwamba hakuona mtu, hakuiona neema juu yao watakaosimama mbele zake kwa hiyo neema, ili aitumie neema kuifunika dhambi iliyoko juu ya nchi, ashughulikie uovu unaotabiriwa na kufunuliwa kwamba ole hiki kitatokea. Kwa hiyo alipowakosa akaenda kuichapa nchi. Anaichapa nchi si kwa sababu ya uovu ulioko ndani ya hiyo nchi, kwa sababu kama ni hivyo angeipiga nchi bila kuambia na bila kuwatafuta. Kwa hiyo alipokuja kutafuta, maana yake aliwakosa. Hasira yake inawaka si kwa sababu ya uovu ulioko juu ya nchi, hasira yake kwa sababu kwa nini hawaoni waliobeba neema ya Kristo? Ndio hasira yake. Nasema hivi, hasira ya Mungu si kwa sababu ya dhambi zilizoko ulimwenguni. Hasira yake, angalia, alipowakosa akakasirika. Kabla hajaenda kuwatafuta hajakasirika, amemwaga tu ghadhabu, ila haijaingia kazini ile ghadhabu mpaka atafute. Angalia mstari wa 22 unasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, iambie nchi, wewe nchi usionyeshewa wala usiosafika wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu. Kwa hiyo ghadhabu ipo, kwa hiyo ghadhabu ipo, inabidi awatafute. Ndivyo inavyosema ule mstari wa 30, ghadhabu ipo. Kwa hiyo anawatafuta watu wenye kuzuia hiyo ghadhabu, waliobeba neema. Angalia, nayo dhambi ilipokuwa nyingi, ndipo neema ikawa nyingi zaidi. Ili iweje? Ili neema itawale katikati ya dhambi, ili uzima uotokee katikati ya taifa. Kwa hiyo ule uzima ukisha kutokea unalifunika taifa zima na watu wote walioko ndani yake wanaokolewa. Kwa hiyo anaitumia neema ili kuliokoa taifa, kuondoa uovu. Kwa hiyo anapokuja katika Ezekieli 22 anakuja kuwatafuta waliobeba neema. Akisha kuwakosa, hasira yake inainuka juu ndani yake kwamba kwa nini juu ya uovu hawako wenye neema? Hiyo ndo hasira yake. Mungu Baba, nakushukuru kwa neema hii ulionipatia siku ya leo. Asante Bwana Yesu, wajalie kusikia neno hili la unabii huu na mambo yanayokuja, kwa sababu tumeregea kutaka kulisafisha taifa. Nia yako ni kubwa kwa nchi ili ikae salama. Nia yako na kusudi lako ni kubwa kwa mataifa ya Afrika na mataifa yaliyoko ulimwenguni ili wawe salama, ili upate kuwaokoa. Nia yako Bwana ni kubwa sana, lakini walioko kwenye mataifa haya nia yao na bidii yao na kusudi yao kwa ajili yako wewe ni ndogo sana. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, wajalie kusikia neno hili ili wapate kukurudia, ili wajue kiwapasayo kutenda na wajue kuukomboa wakati, maana zamani hizi ni zama za uovu. Mungu, katika jina la Yesu, Neema yako iwatawale katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki sana.